Haya, nukta ya nne ya kuota jini usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawafundisha majini maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, au anamsikiliza au hao majini wenyewe ndio wanamsikiliza huyu mtu aliyeota njozi. Huyu mtu aliyeota njozi wakati huo akiwa anasoma kisomo kitukufu cha Qur'ani, afu majini unakuwa unamsikiliza, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku uongozi, Mwenyezi Mungu atakuruzuku utawala na mambo yako kwa ujumla yatanyooka, kila unachokipanga kitaenda kama ulivyokipanga, kama ulivyokusudia, na kama ulikuwa na ahadi, ahadi zako zitakamilika kama mlivyoahadiana na waja wa Allah tabaraka wa taala. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kheri na mambo yako yanyoke na mipango yako inyoke kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana.